Atuelezea katika kisa cha Musa alayhi salam, mmoja katika alilolifanya ili mzazi wake wawe na furaha, wa harramna alayhi maradhi, tulimkataza Musa kunyonya. Musa mtoto mchanga amezaliwa katika uoga wa mama, hakuwahi kubaki kwa mamake, hakunyonyeshwa. Haraka anirdhiihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, nyonyeshe kama muoga, mtupe baharini. Atupwa mtoni, mtoto mchanga hajala, atupwa na baharini kwenye mto River Nile, baridi kali na mawimbi, njaa juu ya njaa, aokotwa aletwa kwa Firaun, anyonyeshwa. Kila anayenyonyesha Musa hataki. Suna ya Allah, mwenye njaa yuwafanya nini? Yuwala. Lakini Musa ana njaa, yuwalia na kula hataki. Allah asema, kwa nini tulimkataza Musa asinyonye? Kay taqarra ainuha wala tahzan. Lengo ni kumfanya mamake apate kumakinika, mwana arudi kwake, asihuzunike baada ya kumnyonyesha mwenyewe mwanawe. Allah abadilisha mfumo wa maumbile ya mwanadamu, akiwa na njaa anyonye, kwa Musa asinyonye, ili mama afurahi. Sasa ikiwa Allah fauka saba samawati afanya jambo la kumfurahisha mamake mtu, wewe jiulize, mamako au babako, furaha gani unaoingiza katika maisha yake? Ndio tukaamua kuleta. Bwana mmoja amenipigia simu, mwanasiasa, Sheikh Hassan, bwana wewe daia mwenye uzoefu, daia mashuhuri, wenda Lamu bwana, umekosa mada, zungumzia wazazi wawili. Lamu ina matatizo mengi, kuna mambo nyeti. Kamwambia hayo matatizo yote sosi yake moja ni hii ya wazazi wawili, kwa sababu dhambi, kuna dhambi ukizifanya duniani utalipwa akhira, lakini dhambi ya kuwakosea, kuwakata wazazi wawili inaanza kulipwa wapi? Duniani. Sasa matatizo mengi tulionayo yaweza kuwa kama ambavyo kukosekana swala likawa ni tatizo la kututesa ulimwenguni, vile vile kutoichunga haki ya mzazi ni tatizo kubwa katika maisha ya dunia.